ZELENSKY asema ucheleweshaji wa Ukraine kuhusu wanachama wa NATO ni upuuzi. Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY ameikashifu NATO akisema ni upuuzi kwamba muda haujawekwa kwa Ukraine kualikwa kujiunga na muungano huo wa kijeshi. Anasema ni jambo lisilo la kawaida na la upuuzi wakati muda hujawekwa kwa ajili ya mwaliko au wanachama wa Ukraine, aliandika kwenye taarifa yake yenye maneno makali kwenye Twitter. Inaonekana hakuna utayari wa kuialika Ukraine kwa NATO au kuifanya kuwa mwanachama wa muungano. NATO ilikubali mwaka 2008 kwamba Ukraine itakuwa mwanachama, lakini muungano haukusema jinsi na lini hii inaweza kutokea. Sasa tukiwa njiani kuelekea Vilnius, tulipokea ishara kwamba maneno fulani yanajadiliwa bila Ukraine, anaongeza. Anasisitiza kwamba maneno haya yanahusu mwaliko wa kuwa mwanachama wa NATO, si kuhusu wanachama wa Ukraine. Kutokuwa na uhakika ni udhaifu na nitajadili hili kwa uwazi katika mkutano huo, anasema. Anasema bila ya muda wa Ukraine kualikwa kujiunga na NATO, fursa inaachwa ili kujadiliana kuhusu wanachama wa Ukraine katika NATO katika mazungumzo na Urusi. Na kwa Urusi hii inamaanisha motisha ya kuendelea na ugaidi wake. Kiev imekubali kwamba Ukraine haitaweza kujiunga na NATO wakati vita na Urusi vikiendelea, lakini inasisitiza kuwepo kwa ratiba ya wazi ya matukio. Baada ya kauli ya moto ya ZELENSKY, tuangalie kwa nini kuna msuguano juu ya Ukraine kujiunga na NATO. Kwanza, Kiev inakubali haiwezi kujiunga wakati huu wa vita kwa sababu lazima nchi za NATO zilinde kila mwanachama. Lakini washirika wa NATO wanaozozana kuhusu wanachama wa Ukraine wakati uvamizi wa Urusi utakapomalizika. Uingereza inataka ifuatiliwe haraka na mataifa Baltic na mataifa ya Ulaya Mashariki yanataka muungano huo kuweka wazi ni masharti gani zaidi Ukraine inahitaji kuyafikia. Lakini washirika wengine pamoja na Marekani na Ujerumani wako makini zaidi. Wanataka Kiev ikabiliane na ufisadi, iimarishe mahakama na kuhakikisha udhibiti wa kiraia juu ya jeshi kwanza. Wao pia wana wasiwasi inaweza kusababisha NATO kuingizwa katika vita. Lakini nikwambie, rais wa Ukraine licha ya kwamba amekosoa kile alichokiita ni upuuzi wa kukosekana ratiba ya kuonesha muda wa nchi yake kupewa wanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO, mkuu wa NATO amesema hakuna ratiba kamili. Kauli hiyo imeongeza sauti za ukosoaji mkali katika mkutano wa kilele wa viongozi wa muungano huo wa kijeshi ambao unakusudia kuonyesha mshikamano katika kukabiliana na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Matamshi ya ZELENSKY huenda yakaibua upya mivutano katika mkutano wa kilele wa NATO, ikiwa ni muda mfupi tu baada ya kitendo cha nia njema kutoka kwa Uturuki iliyokubali kuendelea na utaratibu wa kuikaribisha Sweden katika muungano huo wa kijeshi. Maafisa wametayarisha pendekezo ambalo halijatolewa rasmi kuhusu uwezekano wa wanachama wa Ukraine. Rais wa Marekani Joe Biden alielezea uungaji mkono wake wakati wa mkutano na katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg. Lakini ZELENSKY ameandika kwenye Twitter kuwa hajaridhishwa na hilo na amesema wanawathamini washirika wao, lakini Ukraine inastahili heshima. ZELENSKY tayari amewasili Vilnius na anatarajiwa kukutana na Biden na viongozi wengine wa NATO hapo kesho. Waziri wa ulinzi wa Ukraine Oleksiy Reznikov amesema baada ya kuwasili Vilnius kuwa wanasubiri habari njema. Unajua, lengo kuu ni kupata wanachama kamili. Ndio maana sitawaambieni kwa sasa kwa sababu tutasubiri hadi kesho ili kujua itakavyokuwa. Kumekuwepo na migawanyiko mikali ndani ya muungano huo kuhusu azma ya Ukraine kujiunga na NATO ambayo iliahidiwa mwaka 2008. Baadhi wanahofia kuwa kuileta Ukraine katika NATO kunaweza kutumika kama uchochezi zaidi kwa Urusi na wala sio kizuizi dhidi ya uchokozi wake. Jack Sullivan, mshauri wa Biden wa usalama wa taifa, amesema washirika wanajadili kwa usahihi mkondo wa Ukraine kujiunga na NATO. Mgogoro kuhusu Ukraine unasimama tofauti na makubaliano yaliyopiganiwa kwa bidii kukubali wanachama wa Sweden. Urusi imesema kuwa itafanya maamuzi yake kulingana na jinsi NATO itakavyoingia haraka na kwa undani kwenye mipaka ya Sweden. Sergei Lavrov ni waziri wa mambo ya nje wa Urusi. Anasema maslahi yote halali ya usalama ya shirikisho la Urusi yatahakikishwa pamoja na hatua mwafaka. Anasema tunajua ni hatua gani na jinsi ya kuzitekeleza. Biden na Erdogan wanatarajiwa kukutana jioni na haijafahamika jinsi baadhi ya masharti mengine ya rais huyo wa Uturuki yatakavyotatuliwa. Amekuwa akitafuta ndege za kisasa za kivita za Kimarekani na njia ya kupata wanachama wa Umoja wa Ulaya. Baada ya kukamilika mkutano wa kilele wa NATO Jumatano Biden ataelekea Helsinki. Siku ya Alhamisi atasherehekea kujiunga kwa Finland katika NATO na kukutana na viongozi wa mataifa ya Ulaya Kaskazini. Na wakati hayo yakiendelea mjini Vilnius, Urusi imefanya mashambulizi katika mji mkuu wa Ukraine Kiev, bandari ya Bahari Nyeusi ya Odessa na eneo la kusini la Kherson. Hakuna vifo vilivyoripotiwa katika mashambulizi ya drone siku ya Jumatatu usiku mjini Kiev na Odessa, lakini gavana wa Kherson Oleksandr Prokudin amesema mwanamke aliuawa katika kijiji cha kusini cha Sovivka na watu wawili wakajeruhiwa mjini Kherson. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba Urusi imeishutumu jumuiya ya kujihami ya NATO kwa kuichukulia Urusi kama adui, ikisema inafuatilia kwa ukaribu uamuzi wowote utakaochukuliwa katika mkutano wa kilele wa jumuiya hiyo unaofanyika mjini Lithuania. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema nchi yake itachukua hatua zozote kulinda usalama wake. Anasema ndiyo, tunazungumzia juu ya mkutano wa kilele wa NATO ambao umejikita tu kujadili Urusi. Urusi inaonekana kama adui na ndiyo hasa ajenda yao kuu. Bila shaka tunaufuatilia na baada ya hapo tutachukua hatua zinazolenga kuimarisha usalama wetu. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema anatarajia kuwa viongozi waliokutana huko Vilnius kutuma ujumbe kwa Ukraine juu ya ombi kuelekea kupata wanachama wa NATO. Moscow imeelezea kupanuka kwa NATO kuelekea upande wa mashariki kuwa sababu kuu ya uamuzi wake wa kuivamia Ukraine karibu miezi 17 iliyopita. Na nikwambie hiyo ni operation maalum. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko nikwambie, kwenye vita vya Ukraine inaelezwa kwamba kamanda wa zamani wa jeshi la Urusi ameuawa alipokuwa akifanya mazoezi huko Krasnodar. Nahodha wa zamani wa manuari ya Urusi ambaye alifanya kazi kama afisa wa usajili vijana ameuawa kwa kupigwa risasi alipokuwa akifanya mazoezi ya kukimbia polepole katika mji wa Krasnodar kusini mwa Urusi, kulingana na vyombo vya habari vya ndani. Stanislav mwenye umri wa miaka 42 alipigwa risasi na kufariki siku ya Jumatatu na mtu asiyejulikana, shirika la serikali la Urusi Rossiya 1 limeripoti. Vyombo kadhaa vya habari vya Urusi vimesema kuwa huenda alifuatiliwa kupitia wasifu wake kwenye programu ya mazoezi ya mwili ya Strava. Mamlaka ya Urusi imeanza uchunguzi kuhusu mauaji hayo. Kamati ya uchunguzi ya nchi hiyo sawa na FBI ya Marekani ilisema uchunguzi wa mauaji umeanzishwa na kwamba maafisa watajaribu kuweka mazingira yote ya tukio hilo pamoja na mtu aliyefanya uhalifu na nia yake. Afisa huyo wa zamani wa jeshi la wanamaji alipigwa risasi mgongoni na kifuani na mtu mwenye bunduki ambaye hakujulikana jina lake alipokuwa akikimbia asubuhi kwenye bustani karibu na kituo cha michezo cha Olymp. Gazeti la kila siku la Urusi la Kommersant limeripoti. Baza, chaneli ya mtandao wa Telegram ya Urusi yenye uhusiano wa karibu na polisi, imeripoti kwamba muuaji huyo angeweza kufuatilia mikiki mikiki ya Kapteni Stanislav kwenye programu ya Strava, kwani alifuata njia hiyo hiyo mara kwa mara alipokuwa akikimbia. Inasemekana Kapteni Stanislav aliamuru meli ya Krasnodar iliyopewa jina la jiji hilo katika jeshi la wanamaji la Urusi. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.